Tuanzie Tanzania ambapo mjadala mkubwa unaendelea nchini Tanzania kuhusiana na hatua ya serikali kutaka kuendelea kukopa ili kutimiza lengo lake la maendeleo. Mjadala huo umejitokeza baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuzungumzia umuhimu wa taifa hilo kukopa ili kuimarisha maendeleo katika sekta mbalimbali. Mwandishi wetu wa Dar es Salaam, Idi Uwesu, anaripoti zaidi.
Unaenda ku argue tozo na mkopo 1.3 trillion as if ndo kwanza imetokea Tanzania, wakati toka tumepata uhuru ni mikopo kwenda mbele.
Ni mjadala unaoendelea kuibua hisia tofauti kote nchini, huku tafakari na hoja kadhaa zikiibuka. Masuala kama uwazi wa taarifa za mikopo inayochukuliwa, lakini je, Tanzania iende namna gani na suala hili? Dr. Kinyondo, miongoni mwa mijadala inayoendelea hivi sasa ni hili swala la mikopo, kwamba Tanzania ikope, wengine wanasema isikope, tujibane wenyewe. Katika hili wewe unalitazama vipi?
Unataka mradi wa kimkakati sio tu uwekwe, lakini uwekwe katika muda muafaka, kwa sababu teknolojia zinaongezeka, muda unaleta mambo mengine mapya. Hakuna sababu ya kusema sasa tutakusanya kidogo kidogo cha ndani, alafu uweze kukikusanya hicho katika miaka 20. Kwa hiyo miaka 20 ijayo ndo tuje tutekeleze kamradi kamoja, wakati tuna uwezo leo kuomba fedha leo, alafu tukaufanya huo huo mradi kwa miaka miwili mitatu. Kwa hiyo nasema hivyo, ukifanya kitu kwa kukusanya kidogo kidogo alafu ukaweza kukimaliza ndani ya miaka 20 30, unaweza ukakuta teknolojia imepita.
Hata hivyo, Rais Samia Suluhu akieleza kuwa serikali itaendelea kutazama fursa za mikopo inayofaa ili kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na kueleza kuwa wanaobeza jitihada hizo ni kutokana na kutaka uongozi katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Nitajitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia. Na nafanya hivi kwamba niliapa kwa Mungu nitaitumikia Tanzania, wala sifanyi hivi kwa uchaguzi wa 2025.
Dr. Kinyondo anaeleza kuwa maamuzi juu ya mikopo ni mchakato unaohusisha pia bunge. Hivyo kama itaonekana kuwa mkopo fulani unaweza kuwa hauna tija kwa taifa, bunge linaweza kutoubariki.
Kwa hiyo aina hii ya mikopo huwa tunatamani tusiichukue, mikopo ya kibiashara. Lakini aina ya pili ya mikopo ambayo ni mikopo nafuu, concession loans, ile ni commercial loans, hizi tunazipenda kwa sababu huwa ni mikopo ya muda mrefu na unalipa kidogo kidogo katika kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo maumivu yanakuwa sio mengi, na mwisho wa siku unaweza ukaendelea na maisha yako mengine wakati unaendelea kulipa hivi kidogo kidogo, na baadaye kile ulichokichukulia mkopo kinaweza kikawa kimekamilika, kwa hiyo kikaanza kuwa kinalipa na kinaweza kikaanza kulipa huo mkopo.
Kwa mujibu wa Dr. Kinyondo, ukopaji kwa ajili ya miradi itakayozalisha ama kuchochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi haina haja ya kuwa na wasiwasi nayo, isipokuwa ile inayokwenda katika shughuli za kawaida na isiyolenga uzalishaji. Kama taifa inabidi kuwa na tahadhari kubwa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.